Hivyo naagiza TAKUKURU kuingilia kati mchakato huu wa hapa katika shule ya sekondari ya Uyumbu ili watuletee taarifa ili tujiridhishe, na kama kuna hatua za kuchukua tuweze kuchukua hatua mara moja.
Angelina Nkwingwa anaweka bayana kufikiwa kwa hatua hii pamoja na kutoa maelekezo ya awali.
Kwa kuwa kuna pesa nyingi za serikali, za wananchi, za wafadhili ambazo zimeingia humu, hatuwezi kuacha kukaguana mara kwa mara. Ndiyo maana unaona tumerudi mara ya pili hapa kuja kukagua, kwa sababu mara ya kwanza hatukuridhika na tukatoa maelekezo kitu gani kifanyike, lakini kwa bahati mbaya maelekezo yale hayakufanyiwa kazi. Hata leo tumefika hapa, nanyi ni mashahidi. Maelekezo yote tuliyoyatoa wiki iliyopita juu ya mradi huu hapa hayajafanyiwa kazi.
Hapa mkuu wa wilaya anaeleza kilichopelekea kuchukua hatua hii.
Kamati ya usalama ya wilaya haijaridhishwa na vielelezo, kwa maana documentations ambazo tumezikuta hapa, ikiwa ni pamoja na ramani, lakini kukinzana kwa taarifa za kamati ya manunuzi, ambalo hilo linahusisha pesa zilizotumika katika mradi huu. Pale ambapo kunakuwa kuna kukinzana kati ya kamati ya manunuzi, watendaji na mapokezi, lazima tualike jicho lingine ambalo linaweza kuja kuona na kutengeneza tafsiri ya nini kinaendelea pale, ili sisi kama wasimamizi wa shughuli zote za wilaya, mimi na kamati yangu ya usalama, tuweze kuona ni kitu gani kimetokea na hatua zipi zichukuliwe.
Samson Kasanga na Sada Jabiri ni wanafunzi wa sekondari hii ya Uyumbu, wanaeleza matatizo yaliyopo.
Kwanza tuna upungufu wa madarasa hasa kwa wadogo zetu wa O-level. Pili, tuna upungufu wa meza na viti. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tusaidie iweze kutuletea na kutuongezea viti na meza hasa kwa upande wa O-level.
Kijiji hiki kina zahanati moja na sisi kama wanafunzi hatuna hata gari ya shule. Ikitokea mwanafunzi amepata dharura, amezidiwa, ni mbali sana kufika wilayani. Hivyo tukawa tunaomba serikali jaribu kutujali hata kutupatia usafiri ambao utatufikisha hospitalini kwa haraka.
Idi ni Dudu, Fresh TV, Tabora.